KASACO TV, we make it happen.
Ebane, mambo vipi? Unaambiwa kwamba kila siku naitwa leo, unakutana nami Ushi Gang Ushi Boy Fashion aka TZ. Chama ni kile kile, au sio? Tunaishi mtaani. Unaambiwa kwamba watoto wakubwa hawana mambo mengi, lazima wanafanya kweli, au vipi? Ebane, leo tumekuja kufanya exclusive na miamba fulani hivi ambao wamejiungaunga pamoja na maokoto yao, wanakwenda kutoa misaada kwa wasiojiweza, au sio? Unajua katika maisha uwaga lazima kuna mambo mengi, au vipi? Kuna mtu ambaye anaweza akawa na maokoto yake lakini akawa hayazingatii. Lakini vijana wameamua kujipanga na kufanya kitu kimoja ambacho kitakuwa amazing kwa ajili ya kila mmoja na kutoa kile kidogo alichokuwa nacho wale na maskini wenzao, au vipi? Let's go guys.
Naweza nikakupisha ama nikae hapa?
Naomba usogee sogee kidogo, au sio? E bana, utaratibu ni ule ule, au vipi? Bwana Zobe kama Zobe kutoka watoto wakubwa amezingatia maokoto, au vipi? Na anakwenda kutoa misaada kwa walemavu, wazee na watoto mayatima. Sasa hivi hapa nitakwenda kupiga story hata moja mbili tatu, aongee namna moja namna nyingine, atajisikiaje au amejisikiaje kwa huu ujio ambao Zobe kama Zobe ameufanya katika jioni ya leo au siku ya leo katika hichi ambacho kinakwenda kufanyika sasa hivi. Blaza, mambo vipi?
Ah, fresh kaka.
Kama kaa unyama.
Eh, kama kawa. Ah, upo tu unaishi.
Ila mambo vipi? Mambo mengine amekaje?
Ah, sisi tunavumilia hichi kiali wa.
Au sio?
Eh,
E bana, unamfahamu mtu anaitwa Zobe kama Zobe?
Zobe namfahamu kwa jina tofauti kabisa, tofauti na hilo la Zobe.
Ndio. Unamfahamu kwa jina gani?
Lwecha.
Lwecha.
Mm.
Hivi unajisikiaje kwa sababu Lwecha ametoa support yake kwa ajili ya kuwasaidia watu kama nyie? Una lipi la kuzungumzia kuhusiana na hilo swala?
Ah, nimeshukuru kwanza kwa kunikumbuka au kwa kukumbuka watu kama sisi. Na nimeshukuru sana vya kutosha.
Tusiongeaji bila kufanya vitendo, chukua kwanza hiyo.
Au si? Hebu mpe kwanza maokoto hapo, au sio? Mpe maokoto. Kuna maokoto huko.
Dola hiyo, dola hiyo.
Mko nini?
Au sio? Mbona kama muamini amini?
Mko nini kwani?
Uko nini?
Eh.
Ah, hiyo hapo.
Umo utakwenda kufungua. Sawa, utakachokikuta umo ndo cha kwako, au sio?
Ah, sio mbaya, nashukuru sana.
Una kipi cha kumwambia Zobe?
Ah, Mungu amzidishie vingi.
Au sio?
Ndio hivyo mwamba.
Nafikiri kwamba umesikiliza maneno kutoka kwa ndugu yetu hapa, au sio, kwa kile ambacho amekwenda kukiongea kwa ajili ya Zobe kama Zobe katika hichi kidogo ambacho alichokitoa kwa ajili yake. Eh bana, labda watazamaji wa KASACO TV wangetaka wakufahamu japo hata kwa majina kabla hatujaondoka.
Mimi kwa majina halisi kabisa naitwa Kashindi Mtambala. Lakini wenzangu kama wajamaa hapa wanazoea kuniita Chubu Bro.
Chubu bro.
Eh.
Ah. Blaza wewe ni mwamba.
Kwa nini?
Eh bana, basi tunaendelea. Taratibu ni ule ule, au sio? Tupo mtaani tunakwenda kufanya kile kitu ambacho lazima tuliwaahidi tokea hapo mwanzo katika kila siku inayoitwa leo. Eh bana, Zobe kama Zobe kafanya yake. Katoa hela yake kwa ajili ya kuzingatia maokoto ili mradi aishi na wamaskini wenzake, au sio? Hebu cameraman naomba urudi nyuma kidogo. Hebu naomba utuazime macho yako, au sio? Utuazime macho yako, tunakwenda kufanya, tunadumisha upendo, au vipi? Unaambia kwamba watoto wakubwa wanazingatia sana maokoto, lakini kidogo walichokuwa nacho wanaishi na nini? Wanaishi na wana. Eh bane, anakwenda kutoa msaada wake kwa ajili ya kuwasapoti wasiojiweza pamoja na walemavu na wajane na wazee. Lakini kwa hapa tunakuja kutoa msaada kwa mzee, au sio? Eh bane, naomba mkabidhi hiyo nani.
Bibi na utanunua sabuni, hata chakula kidogo utakula. Hii hapa mkwe mwela, mule mfalanga, okola hata sabuni, hata maki misola. Tumusaidia wasiojiweza.
Asante. Mungu amuweke, amusaidie, mfanye kazi mzuri.
Okay.
Na Mungu amusaidie, na Mungu amujue, mwikae mkono mkuume.
Okay. Uko bochi wa beni?
Alubitina.
Albetina beni.
Ni ovya.
Albetina beni?
Utamwona manyelo.
Ah.
Asindi tatu. Ni nano matatu awitina ni ovya asindi.
Okay, twashukuru.
Vya asindile muna mai.
Okay. Okay. So niseme kwamba kwa majina naitwa Asende pia Albertina. So tuseme kwamba sauti yake ni ndogo, haitoki vizuri, lakini kama kwa upande wangu ndo nimesikia hivyo. Na pia amesema anashukuru sana kwa kile ambacho kidogo ambacho kiongozi wetu ambaye anaitwa Zobe kama Zobe amekitoa kwa siku ya leo. Na pia amesema anashukuru sana kwa zawadi ambayo ameletewa kwa siku ya leo, na Mungu afanye nini, ambariki bosi kama bosi.
Bana, unyama ni kama wote, au sio? Nafikiri kwamba kwa majina tayari umeshamfahamu na umejua kwamba ni nani na anaitwa nani na anatokea wapi, au sio? Tunazidi kufanya maunyama na tutazidi kuwakilisha katika kila jambo. Msaada tayari umeshatoka, lazima tunakwenda kuifanya kitu ambacho ni muhimu, kwenda kuliwasha kama jinsi tulivyoelekezwa na Zobe kama Zobe kuja kutoa misaada, au vipi? Nafikiri kwamba hapa tumekuja kutimba katika maeneo fulani hivi ambapo kuna mama mmoja ambaye ni msiojiweza, au sio? Anakwenda kupewa maokoto yake kulingana na utaratibu kama jinsi ulivyopangwa na kundi la watoto wakubwa. Hebu cameraman, naomba unisogelee, naomba unisogelee.
Okay, tobotinda bino tumochosaidia etiti elea nonge Swahili mpaka ibembe taimu chiko engea byangene. Yaani tunatoa msaada kwa chochote kile ambacho Mungu ametubariki, na pia ambacho ambao wako huko mbele wamesema tuje tutoe ule msaada wa kuja kusaidia wasiojiweza. Na ila tukaona sio mbaya tukuje kutoa hata chochote kile ambacho kitakusaidia hata sabuni kwa siku ya leo. Ndio maana umeona tumekuja na makamera ili ule ambaye ametutuma tumhakikishie kweli kama hicho kitu kimefika mikononi mwako. Hivi hivyo nosi.
Ibi bino se mwachanga iyo bibyo. Sawa sawa lakini benu mumu uso mwa eta eta bibyo no se tatoshimone msaada mu uso mwa tuetele.
Msaada hiyo no ano.
Chicho kaye chicho karatashi msaada.
Mole chebe to mo to sikole saboni. Mole chebe to sikole saboni nini.
Mu chicho karatashi. Chicho basha.
Cho basha.
Sawa sawa.
Labda nafikiri kwamba watazamaji wa Kasaco TV labda mngetaka mfahamu kwa majina bibi yetu ambaye tumekuja kumkuta hapa, au sio? Bibi Shao
Yani china ni kukuchua Fatu Sadi.
Fatu Sadi. Hivi unamfahamu kijana anaitwa Zobe?
Shikili leo.
Umjui?
Ubizobe.
Amna. Mimi sio Zobe, lakini nafikiri kwamba labda ningetaka nikuelekeze Zobe ni kijana ambaye ametoka hapa RN.
Ashimu ya mwake.
Like sasa hivi yupo Marekani, ametoa kidogo kwa ajili ya misaada kama hivi. Una kipi cha kumwambia Zobe?
Shikele shike sha akyo mbange chana mazobe.
Zobe hiyo no. Zobe hiyo no.
Zobe nene akili ashi chimina na mbwenge wasubushi mwe wawe elela na meso mashi chiyo ta manyange bana abale bili hata bane bana bani ikene bo ni shilimu uso ni bamanya.
Okay.
Hebu naomba kwanza mkabidhi bibi bahasha yake hiyo. Naomba mkabidhi bibi bahasha yake. Utaifungua bibi, utakuta humo kuna maokoto, alafu utajua jinsi gani utakavyoishi nayo. Una kipi cha kumwambia Zobe?
Nashukuru banga. Nashukuru eti namona mbeso vyengine.
Asante sana. Bana, bado tunazidi kupiga story, au sio? Na nafikiri kwamba umesikia kila ambacho bibi yetu amekwenda kukuambia. Bana, shout up sana, shout up mingi sana brother Zobe, umefanya kitu cha maana sana. Mwenyezi Mungu akubariki. Nafikiri kwamba tayari umeshaelekezwa katika kila ambacho mama mdogo hapa ameongea au bibi yetu au vipi? Unaambiwa kwamba watoto wakubwa wana jambo lao katika kila siku inayoitwa leo.
Na mbona muhulia?
Yeah, kama unavyoona msaada wa kutolewa kwa watu wenye mahitaji maalum.
Lakini mwakoto sawa. Ayatole na emo tichito alusha mpaka yosaidia.
Tunaangalia hapa da.
Unakulata saboni.
Shout out sana kwa mwanangu Zobe aliyowaona watu kama na hawa wenye mahitaji maalum kabisa.
Ongwa. Unakulata yenda isaidia bana.
Ukiangalia mazingira yenyewe hayaruhusu, yeye anakulia kwenye chumvi.
Mungu wengine. Ya hiyo na piana. Ele karatasi hapana utopa. Ele karatasi mule mfalanga.
Mungu mwangu,
Tisho tele chupa ngwa.
Mungu akuzidishie jamani.
Kuna sekia bako tenda vile.
Zobe kama Zobe, au sio?
Okay, kama ulivyosikia hapa dada yetu alivyoongea kwamba Zobe kama Zobe popote ulipo, yani kabisa Mungu akubless, kwa sababu anajua kwamba leo pia na yeye atatafuta hata mboga kama ni nyama atakula, kwa sababu mazingira yenyewe ina kama inavyoonekana, ndugu mtazamaji. So kama na wewe una moyo kama Zobe alivyofanya kwa siku ya leo, naomba ufuatilie Kasaco TV, pia ufuatilia Alexander TV, utaenda kuenjoy zaidi na pia utaenda kuona kwa kile ambacho tumekileta leo kwenye wasiojiweza. Niseme nawapenda sana.
Raundi yangu sasa.
Odi.
Tunakuta bibi yako.
Andakuwa nawekea hivi kama usi.
Alenda.
Ndugu mtazamaji, kama unavyotazama, so niseme kwamba kwenye maisha kukosi changamoto. Changamoto ya kwanza, tumefika mahali tunakuja kumsaidia msiojiweza, tumemkuta hayupo. So tunasema kwamba hatuwezi tukaacha, lakini tunaamini tukirudi tena tunaweza kuja kutoa kile kidogo ambacho tumeachiwa ama tumepewa na bosi kama bosi, Zobe kama Zobe. So niseme kwamba tunaweza tukaenda sehemu nyingine kwa sababu hapa tumemkuta mtu hayupo. Asanteni kwa hilo. Tuna hichi kidogo ambacho tunakuja kumpashia bibi yetu hapa kama unavyoangalia. Na bibi, unaendeleaje kwanza?
Tabu tabu tu ndio naendelea hivi.
Na pia tunakuja kusaidia wasiojiweza na pia hapa tuna kidogo ambacho tunakuja kuachia.
Sawa, asante. Asante.
Unaweza ukatoa.
Labda tuzungumzie kwa haraka haraka, labda kwa majina watazamaji penda kufahamu hata kwa majina unaitwa nani?
Sakina, Sakina Nshi.
Unaitwa Sakina Nshi. Una kipi cha kumwambia mtu huyu ambaye ametoa msaada huu kwa ajili yako?
Si.
Unaweza ukasema hai kwa huyu ambaye ametoa msaada.
Yaani kipi ambacho unaweza ukamwambia kwa huyu ambaye amekutoa msaada kwa ajili yako?
Naweza mwambia nashukuru. Nashukuru sana.
Asante sana.
Anipatia msaada, nashukuru kwe.
Asante sana.
Asante.
Bana, nafikiri kwamba umesikia neno kutoka kwa mama, au sio? Watazamaji wa Alexander TV pamoja na watazamaji wa Kasaco TV. Bana, amedai kwamba anashukuru sana katika kile ambacho Zobe kama Zobe amekifanya katika jioni ya leo. Tunazidi kuzunguka na hatutoishia tu hapa, bado tunazidi kuzunguka, tunazidi kupiga story na watu kama hawa ambao ni walengwa kwa sana, ambao tumekuja kuwatafuta katika jioni ya leo au mchana wa leo, au sio? Let's go guys.
Mimi nasema hivi, ni mimi tu ni present. Asante sana. So niseme kwamba ndugu mtazamaji, kama nilivyokuambia, so si hapa ni group ambayo inaitwa Watoto Wakubwa. Wasikia leo Zobe kama Zobe ametoa kidogo ambacho amebarikiwa na Mungu ili kula na wasiojiweza. Na pia hapa tumemkuta bibi yetu kama unavyomtazama. So tuna hiki kidogo ambacho tunakuja kumpashia. Bibi, unaendeleaje?
Ni magonjwa tu inanisumbua na njaa.
Magonjwa tena kusumbua na njaa.
Nashukuru kwa hii msaada yenyewe mnanitumia. Nashukuru sana, Mungu awajalie.
Okay.
Nashukuru, asante.
Karibu, karibu. Karibu, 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 karibu. Karibu, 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 karibu.
Raha kama zote. Yeah. Oh, kalusha eno. Ano. Kalusha eno ano. Zobe kama Zobe alusha msaada asiojiweza.
Au unamanya ucho Zobe kama Zobe ono mwambaka omongea no kyano video.
Zobe. Ewe Zobe.
Iyo no ano shichangu namanya mameso mausumbwa.
Bobe meso mekyomona.
Meso ichomona.
Na wanje mona ewe bibi.
Ulinge china cho uchiwa lweya.
Nunge china ikyo buchiwa lweya. Twashukuru manga sana lweya. Msaada ule mochoto wa tata. Mungu aelele hobe. Aelele hobe manga lungu suku longe wachoto wa wetu msaada.
Ichwele kwe.
Sawa. Twashukuru manga sana. Olela mano mango. Mungu amwelele benu bose.
Twashukuru, twashukuru, twashukuru oe.
Ninyati. Asante.
Ano twalusha misaada ama twalisha eno nakulata saboni. Twalisha mbakala wasejuweza.
Asante.
Ongwa. Lweya alusha mbakala isaidia basejuweza hii eno ano.
Asante.
Unakulata saboni.
Asante.
Wa mikelo ya.
Namanya. Esambo ya wanenki olo swedi.
Iyo kyo bibyo. Iyo
Lweya twatenda asante manga sana omsaada twile cha twamona twashukuru manga twashukuru twakyanya.
Okay.
Ale ne bibi obe bibi Foste.
Okay. Taule shida.
Taule shida.
Oshikana na mbea Yesu.
Asante.
Mzee wetu.
Salama kidogo.
So hii hapa ni group ambayo inatambulika watoto wakubwa. So hapa kuna mtu ambaye amejitolea anaitwa Zobe kama Zobe, na pia kwa majina ambayo ni asili kabisa anaitwa Lweya. So Unamfahamu?
Namfahamu.
Unamfahamu Lweya? Ametoa kidogo ambacho unaweza kununua hata sabuni. Ndio hichi hapa.
Kabisa. Asante sana, nashukuru.
Sawa, unaweza kutoa neno gani
Nashukuru kwa ya Mungu amtie salama, abariki shughuli zake zote. Ni mimi babu yako Foste.
Okay. Sawa, tunashukuru babu.
Ndio.
Asante sana.
So hapa tunakuja kuongea na bibi yetu, unaendeleaje? Kuendelea bile.
Kuendelea vile. Mwikole makala.
Omotenda meso ikolonos.
Mkolole tata bibi tata kabitelele. Maisha manene.
Zobe kama Zobe ala nani ke chichi alusha lumbaka okulata saboni okulata maake.
Bwana Yesu asifiwe.
Akobochi balongelwe kama ukumanya kama umanyalo.
Haleluya.
Wow! Ilusha leno zabe skulu leno.
Ewona. Awuni twale ale temo.
Eh?
Ewonu.
Alo malo.
Sasa wonu mtu. Mna. Ale munu ndani bi. Haleluya.
Amena.
Alafu naito mombela.
Mombele no stawle shi.
Mombele no.
Manamba sasa bana matala watena to. Mami nile mkana wewe wacha. Maana buna kamilifu wa ajabu. Mwaminifu wa ajabu alobe. Shike na tena ibya ondoba maana chile emo pia ito. Kwa hiyo nike ene osi emo ya uno modwa mfano bile pyo onda. Ule mutuma babe batu bale bubyala matunda mangine. Ala ate akuma abyala anda luke. Ala mamena kuma byangine. Na bitekano uba shidi iba kuma jangine. Apana byokalua wala apana balu baba na byo babululu. Wote kano byala no ntema ole bene bene mbaka bobange. Bamona bobe bwami bwa mukolo. Bamona bobe kalo. Batangane nobe uso wa uso. Bamankosa ena ba malahika mchunga nobe. Apana bushi ile yana. Apana bushi ile nyota manga mabo. Baendelea ula kimamu hula ula bimani na hala. Uvumilivu tu kila wakati. Hapana tena nije sote mangobeni. Ubi mwene uike. Etine bombe a ibobe abange. Utekano uba na lobelo helo. Baraka chobe pelo chobe chikele na chiba amaki yote bikele chemu chemu eti yabo mbale bote bote wala na amani obe ala mtinga butinale.
Amena. Amena, amena.
Bana, unaambiwa kwamba utaratibu ni ule ule, au sio? Unaambiwa kwamba watoto wakubwa wana jambo lao katika jioni ya leo au mchana wa leo, au sio?
Tupo kwao na mama Edwine mama Mabrand, au sio? Watoto wakubwa leo wametembelea mitaa ya mama kwao na mama Edwine kuja kutoa misaada kama jinsi ilivyo kawaida ya watoto wakubwa, au sio? Bana, naomba msogee sogee, naomba msogee sogee. Kama jinsi tulivyokuambia ni kwamba tunakuja kutoa misaada, au sio? Sasa hivi tupo kwao na mama Edwine, tunakuja kumsupport mzee wetu ambaye ni msiojiweza katika kile kidogo ambacho Mr. Zone of Silence alichokipata huko Marekani, ameamua kushare na familia au na familia ambazo ni familia ambazo zipo duni sana, hususani kwa wasiojiweza.
Ya, niseme kwamba za saa hizi kwa jumla na pia hapa tupo kwao Edwin Queen. So Zobe kama Zobe ametoa msaada, na pia hii hapa ni kundi ambayo inatambulika kwa majina watoto wakubwa. So ametoa msaada hapa kidogo hichi ambacho mzee wetu anaweza kanunuliwa hata dawa, pia hata maji ya kutumia.
Yamba.
Yes.
Pesa lunguni.
Pole. Tumeshukuru, nashukuru nimepokea.
Asante sana.
Sawa papa, labda unaweza kukosa kujua ambaye ametoa msaada. Sijui kama anaona vizuri.
Bwana useme Kiswahili tu.
Ya, ni huyu kijana hapa yuko Marekani.
Tunashukuru.
Ndio ambaye alitoa msaada kwa ajili yako.
Nashukuru sana.
Sawa.
Tumeshukuru kwa msaada tumepata.
Mungu
Mungu akubariki na kuzidishie. Mama yake ni Edwine.
Asante sana. Asante.
Tuko na boss kama boss.
Kuna kipi cha kumwambia
Kuna kitu cha kumwambia Zobe kama Zobe?
ambaye ametoa msaada?
Zobe.
Zobe kama Zobe.
Jina yake ya kawaida ni Lwea. Lwea. Unaweza kumwambia unambwela.
Mwanda onshukuru.
Vile unashukuru. Enu chichia ya ulaya.
Nashukuru manga byangu. Nashukuru manga na mimi wambe nilona mwenda wangu.
Amena, amena, amena.
Asante.
Wengeke mama kurwani ba chiko nyata.
Ah, pole manga. Tole naitu ichichiano unakulata sabuni nabo maake ele ni kundi ya watoto wakubwa. Kama hivyo. Anayetoa msaada ni Zobe kama Zobe. Yeah. Unaweza ukasema nini kuhusiana na Zobe kama Zobe kwa huo msaada kidogo?
Ono msaada watu miano.
Ono msaada. Nashukuru.
Yetu tuchona.
Nashukuru yo. Iyo ni bino.
Iyo.
Iyo ni bino.
Ele
Sawa.
Sawa. Tumemaliza.
Bana, asante kwa wewe ambaye ulianza kututazama tokea pale mwanzo, au sio? Lazima nikwende kupiga story na mmoja mmoja kati ya kamati ambayo imefanya kila kitu kimekuwa vizuri katika jioni ya leo au mchana wa leo.
KASACO TV, we make it happen.